Hizi ndizo koni za zamani ambazo zilitumika katika Roma ya zamani kuomba na kulipia huduma mbalimbali. Pia zilitumika kuwalipa na kununua makahaba, ambapo Roma kulikuwa na makahaba wengi sana barabarani ambao wanajiuza. Kwa kuwa kulikuwa na wageni wengi waliokuwa wanakuja jijini Roma ambao hawakuzungumza lugha hiyo, na makahaba wengi walikuwa watumwa waliotekwa kutoka sehemu zingine. Basi sarafu hizi zilifanya shughuli hiyo kuwa rahisi na yenye ufanisi mkubwa. Ufanisi wake ulikuwa hivi. Upande mmoja wa sarafu hizi ulionyesha kile mnunuzi alitaka, na upande mwingine ulionyesha kile kiwango cha pesa kitakacholipwa kwa kitendo hicho. Kwa maana kwamba kama unataka chumvi, basi sarafu hiyo ingekuwa na alama ya chumvi ama picha ya chumvi upande mmoja, na upande mwingine unawekewa thamani ya kile unachotaka, kisha unalipa ile pesa na unapewa unachotaka. Itazame koni hii, upande wake wa mbele inaonyesha kitendo cha ngono, hasa nyuma na maumbile, lakini upande wake wa nyuma inaonyesha thamani ya kitendo chenyewe kuwa ni bei fulani, ambapo kitendo hicho kwa Waroma wa kale walilipia pesa, ambapo bei ilitofautiana kulingana na staili zake. Ndiyo maana koni zao zinaonyesha tendo lile lile, ila kwa staili tofauti na bei zake. Hivyo wageni waliofika Roma walitumia koni hizo kulipa makahaba ambao wakati mwingine walizungumza lugha tofauti na wao. Hivyo kwa kutumia koni hizo waliwasiliana vizuri zaidi na wateja wao, ambapo kama unataka ngono basi koni hiyo ingekuwa na alama ya ngono na kulingana na staili unayotaka na bei yake. Ijapokuwa inaelezwa kwamba koni hizi zilianza kutengenezwa tokea karne ya kwanza AD. Koni hizo zilitengenezwa kwa kutumia shaba na zilikuwa ndogo kuliko merika. Mpangilio wa kielelezo uliowakilishwa ulikuwa mzuri kwa huduma zilizotolewa. Baadhi ya sarafu zilionyesha vitendo vya ushoga kati ya wanaume na nyingine zilionyesha ngono kati ya binadamu pamoja na mbuzi ama kondoo. Yote haya ni katika Roma ya zamani ama Roma ya kale zaidi. Na hii ni HMG Africa, chaneli bora kabisa ya Kiafrika inayokufunulia mambo mengi yaliyofichwa, na sisi tunafichua na kuwaunganisha Afrika wote. Tunasema back to Africa movement.